Itapatikanaje hiyo zaka hali ya kuwa watu wameweka mbele uvivu na visingizio visivyokuwa na maana? Wewe kama nafasi yako ni nguvu ya kwenda kuondoa takataka na utapata hela, kaondoe. Usiangalie utasema nini, eti kwa sababu kijana kazaliwa Dar es Salaam, mademu wataniona au mademu wenyewe watakukataa kama una hela bwana kabisa. Utamilikije ndoa wakati huna uwezo wa kufanya kazi? Mtu yuko tayari ajenge fikra za kuombaomba tu. Si jambo jema katika Uislamu kuombaomba, halifai na halina nafasi. Hata katika majina 99 ya Allah yale, huoni hata jina moja Allah anajisifu kwa ufakiri. Anasema Al-Ghaniyu, sio Mwalimu Musa?
Naam.
Al-Ghaniyu, Ar-Razzaq.
Naam.
Yeye Al-Ghaniyu, yeye ni tajiri, yeye Ar-Razzaq ni mwenye kutoa riziki. Sasa wewe kama ni Allah, yeye ni Ar-Razzaq, ni mwenye kutoa, wewe umeweka katika kiwango ili upate heshima, uwe mtoaji zaidi, sio wa kunyosha nyosha mikono tu. Kuna watu wananyosha mikono, wanapenda kuomba kwa kiwango ambacho mpaka anasahau aliyomwomba asubuhi na kuomba tena huyo huyo. Ndugu zangu, kwa kumalizia nitoe kisa hapa. Ninafundishwa, nimefahamishwa jambo la tabia au ubaya wa tabia huwa kuombaomba. Ilifikia mahali kuna bwana mmoja alitumbukia kisimani. Katika kutumbukia kisimani akaomba msaada ili aondolewe kwenye kisima kile. Sasa watu wanamwambia basi toa mkono ili tukutoe humo kisimani. Sasa alipoambiwa toa mkono, kazani atakiwa atoe sadaka, na yeye hakuzoea kutoa, yeye ataka apewe tu. Sasa aliyemjua alipokuja akasema, nyie mmekosea, wewe ukimwambia hivyo hatoi, jamaa kwa ubaili, achana naye huyo, si mtoaji hata siku moja. Unajua kuna watu mabahili, imefika mahali mpaka yeye mwenyewe hali. Si tumesimuliwa jamani, kuna bwana yeye alianguka. Alipoanguka mfukoni alikuwa na 400,000. Daktari kathibitisha kwamba jamani njaa. Wakatoa pesa ya chai tu na andazi ili kumzindua. Kanywa yeye mwenyewe, lakini baadaye aliwadai hela yake. Sijawaambia mtoe. Sijawaambia mtoe. Nani kasema hii pesa na mipango bwana? Sasa mipango wewe mwenyewe unakufa. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyasiruhu.
Lil-usra.
Yoyote yule aliyekuwa bahili, basi Mwenyezi Mungu anamfanyia uzito katika mambo yake. Na mabahili wengi huwaga Mwenyezi Mungu hela yao anawanyang'anya kwa nguvu, analipa ugonjwa mkubwa, linatoa pesa nyingi, wakati Mtume sallallahu alayhi wa sallam ameshaeleza faida za kutoa kwamba miongoni mwa mambo yake ni kukulinda wewe, na kulindwa kwenyewe miongoni mwa vitu vinavyolindwa kwako ni pamoja na afya yako. Sasa huyu bwana alipofika akasema, jamaa mkimwambia toa mkono hatoi, mwenzenu anajua mnamuomba. Kwa cha msingi sikilizeni nitakavyomwambia mimi. Bwana, hebu pokea mkono tukutoe. Kidume kachomoa mkono. Kajua jamaa kwanza huyu ni wa kupokea tu. Kuna watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, turudi nyuma hapa. Mada yetu tunasisitiza Uislamu na maisha ya ulimwengu, kwamba Waislamu wajitume, Waislamu wajitoe katika kuitafuta dunia yao, sio haramu. Qur'ani, nenda katazame sura ya 7 aya 25. Mwenyezi Mungu anahimiza jinsi ambavyo watu wanavyotakiwa wanapokwenda msikitini waweje, wachukue mavazi mazuri mazuri. Wanasema, Allah anasema ameleta mavazi ya utawa na mavazi ya mapambo. Anafundisha hivi. Unapokwenda msikitini jitahidi uwe na kanzu yako nzuri, piga uturi kama unao, sio unafika msikitini shekhe jasho lako kama dawa ya mbu. Hapana. Mdomo ukifunua hapa ndugu yangu utafikiri ni kitu gani? Hapana. Kuwa msafi. Kuwa msafi. Alislamu nadhifu. Uislamu ni usafi. Kula vizuri, Kesho tu unaweza ukafa, ndio uanze kupambana na watu wa mananasi mpaka utishiwe kifo. We kula vizuri, kula vizuri wala haina maana utaonekana unapenda dunia sana, au kuvaa vizuri hakuna maana itaonekana unapenda dunia sana. Haina maana hiyo. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu tupe maisha mazuri katika dunia na tupe maisha mazuri katika akhira.
Amin.
Hivi hii ni dua kabisa tumeletewa ndani ya Qur'ani. Sio hadithi useme wewe mpokeaji wake nani, si hadithi dhaifu, sijui marufuu, si nini nini. Ni aya ya Qur'ani. Allah anatufundisha tu hivyo. Nyie wavivu, acheni uvivu bwana. Acheni uvivu. Yaani wewe ni mtu wa mizinga tu, kukisha unafikiria kumpigia mzinga nani? Sio hivyo. Fanyeni kazi Waislamu. Kuombaomba si jambo zuri. Yaani ni afadhali uende ukamwambia mzee Makwega, naomba kanzu yako nikufulie unipe 500 kuliko 10,000 ya kuomba, ndugu yangu. Kabisa kabisa. Eti mtu anamlaumu, anamcheka anayeuza mkaa. Na jamaa kachafuka kweli kweli pale, hata maniki. Sasa huyu ni bora kuliko wewe ambao umekaa muda wote fikira zako ni kupiga mizinga. Mashekhe, tujitahidi kufanya shughuli kabisa, tujitahidi kufanya shughuli ili zituingizie kipato kwa lengo la kupunguza mpaka kupewa majina ya ajabu ajabu. Sheikh Virungu yule anaanza kukukwepa mtu. Hapana, ni wao walikuwa wanatoa, sio? Kwa hiyo inshallah kazini kwako pale jiimarishe. Kama wewe ni mfundishaji kama mwalimu wangu Sheikh Musa, hii ndio kazi yako wewe, lazima ujivunie. Hakuna mtu anayeweza akasema kwamba Sheikh Musa hana kazi. Mtu akisema hivyo mshtaki, kakudhalilisha. Kazi yako si kufundisha, si mwalimu? Ndio kazi yako hiyo. Mtu kama hataki kulipa ada mfukuze. Toka. Walimu sasa unauza Qur'an, ndio unauza. Mbona mchicha unauza? Kwenye mchicha unauza, unanunua huna shida. Dela unanunua huna shida. Kijola huna shida, unanunua. Mimi nakuuzia Qur'ani useme hapana. Basi mtoto wangu maisha akae nyumbani, akae ndio. Mimi ndo kazi yangu hiyo. Hata mimi pale nyumbani ukija, mimi shughuli zangu ni dua, sikatai. Mimi ndo shughuli zangu hizo. Mimi nafanya dua. So ukija baada ustazi, mke wangu kapandisha shetani, haya unayo 10,000. Sasa sina. Basi maisha yakae hivyo hivyo. Ndio kazi yangu mimi. Mimi kazi yangu ni dua. Njoo nyumbani nikufanyie dua kwenye majambo mbalimbali tu. Majambo mbalimbali, njoo tukae chini tumuombe Allah. Haya ni maelezo kabisa yapo katika kanuni. Yanasema kwamba unapomshughulisha mtu lazima umpe ujira, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, pale pale kwenye kazi yako, kama wewe ni mwalimu, kama shemeji yangu wewe ni mwalimu, Mama Osama ni mwalimu wewe, fanya vizuri katika ualimu wako. Wewe daktari, fanya vizuri katika udaktari wako. Wewe ni mkulima, jitahidi ufanye vizuri katika kilimo chako. Kama ni bustani, jitahidi. Leo ndugu zangu, huna sababu ya kusema huna kazi. Leo kuna bustani mpaka ndani ya majumba, si ndio? Unachukua makopo yako unalima nyanya ndani ya nyumba yako. Kipo kilimo hicho ndani ya nyumba yako. Usije ukasema mimi sehemu ya kulima sina. Mpaka kwenye madumu hayo, katakata madumu, weka michanga. Kuna namna ya kulima nyanya. Siku mbili tatu unauza nyanya wewe. Acha uvivu na kupiga mizinga. Uislamu haufundishi hivyo. Uislamu unahimiza kazi. Uislamu unahimiza kuwajibika. Uislamu unataka wewe upambane. Uislamu unataka wewe ujitahidi, uhakikishe kwamba unamiliki cha kwako. Ndugu zangu, tunaambiwa ndani ya Uislamu pia aliwahi kufukuzwa mtu msikitini alipokuta yeye muda wote tu kashika tasbihi yake ndefu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Akaulizwa, bwana wewe na subhana yako hii, muda wa kula ukifika unaenda kula wapi? Kwa kaka. Na kanzu ukichafuka vipi?
Yangu yuko pale anauza samaki, nitampa. Akatiwa bakaba kwenda katafute kazi fanya. Sio kalia tu subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar watakiwa uwe na tumbo lilozamazama kidogo. Ndio hivyo ndugu zangu watukufu wa Uislamu, Uislamu unatuhimiza sisi kuitengeneza dunia yetu. Uislamu unatutaka sisi kumiliki mali. Uislamu unatutaka sisi tuvae vizuri. Utavaaje vizuri ndugu yangu wakati wewe umeridhika tu ukipata 500 ya mihogo imekwisha? Utavaaje vizuri? Wewe subiria wenzako wavae, likitoboka ndio upewe wewe. Ndio usema unavyotaka. Eti tumekalia kusifa. Kitu cha mtumba bwana ndio mali bwana. Mtumba unadumu. Mtumba maana yake nguo iliyovaliwa bwana, usitudanganye. Unatudanganya kwa sababu gani? Eti kipya na mtumba bwana, mtumba. Kipya feki hicho bwana. Kipya feki hicho. Lakini haiwezekani kitu cha zamani kiwe sawa sawa na kipya, usidanganye. Wewe umekosa, umekosa basi. Tata friji bwana, ukitaka lidumu upate na mtumba. Jamaa kishatumia Mwarabu huko, kishalichoka. Kalivika tu box jipya. Alafu utabia kitu bora. Tafadhali bwana. Tufanye kazi Waislamu. Tujitahidini tuache uvivu. Hizi ndio dua ambazo Bwana Mtume alikuwa akiziomba sana, na hata wasaidizi wake baadaye walionekana kuwatia watu bakola misikitini, wale waliokuwa muda wote kang'ang'ania tu msikitini. Ibada ipo na kazi tufanye, bali kazi ni sehemu ya ibada vile vile. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Naam, kwa haya ndugu zangu itoshe. Insha Allah wakati mwingine tukija basi tutakuwa tunafundishana dua mbalimbali. Utakapokuwa wewe unafanya kazi ili Mwenyezi Mungu akupe utajiri, uwe unasoma dua gani? Uwe ili Mwenyezi Mungu akujalie hamasa katika kazi yako, ufanye dua gani? Lakini cha msingi kwanza weka nia wewe, tia nia wewe, sitaki umasikini, sitaki hali mbaya ya maisha, nataka hali bora ya maisha. Tia nia wewe, anza kubadilika wewe. Hivi ndio Allah anavyotuambia katika Qur'ani kwamba hawezi kubadilisha yaliyo kwa wanadamu mpaka wanadamu kwanza wabadilishe yaliyoko katika nafsi zao. Tazama katika sura Ar-Ra'd aya ya 11. Hii ni sura ya 13. Uanze wewe kusema kuanzia leo sitokuwa mvivu, kuanzia leo nitatafuta kazi, kuanzia leo nitakuwa mpambanaji, sio kulalalala tu. Hiyo sio sifa ya Muislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.